Na sasa moja kwa moja hadi katika kaunti ya Marsabit ambapo Rais Uhuru Kenyatta anazindua mradi wa umeme ya kawi ya upepo katika eneo la Loyangalani, kaunti hiyo ya Marsabit. Rais ataunganisha umeme ili kuanza kutumika nchi nzima. Na sasa tunajumuika moja kwa moja naye Martin Munene. Je, shughuli hiyo imeanza ama inasubiri nini?
Naam, asante sana Hassan, na bila shaka kama ulivyosema kuna shughuli ambayo inaendelea hapa katika kaunti hii ya Marsabit. Niseme kwamba kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta bado hajafika, lakini tumearifiwa kwamba anaweza fika wakati wowote kufikia sasa. Mtu ambaye tayari yuko katika kaunti hii katika kituo ambacho shughuli hii inaendelea ni naibu wake ambaye tayari amefika, Daktari William Ruto. Pia niseme kwamba tayari waziri wa kawi Charles Keter tayari amefika. Pia vile vile waziri wa mafuta na madini John Munyes tayari pia ako hapa. Maafisa wengine wakuu katika serikali kuu na pia katika serikali ya kaunti. Na nataka tuweze tu kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hapa kwa kifupi. Tuanze tu na naibu gavana wa kaunti hii ya Marsabit aweze kutueleza labda wao wanaipokea vipi taarifa hii ya maendeleo. Karibu sana, na nataka tu kwa kifupi kutueleza wewe labda unaona mradi huu utawafaidi vipi ama mngetaka vipi kwa kifupi?
Kwanza kwa majina naitwa Julius Leseto, naibu wa gavana Samburu, sio Marsabit. Kwa hivyo sisi tumealikwa kama kaunti jirani kuja kuona hii mradi wa umeme. Tumesema tunashukuru sana, hii project itafaidisha Wakenya kwa sababu tariffs za umeme pia itakuwa chini. Kwa hivyo tunajua kwamba viongozi ama vijana watakuwa na saloon ama watakuwa na kinyozi. Kwa hivyo kama tariffs zimeteremka, tutajua kwamba vijana watafaidika na pia wananchi wamepata kazi na wameweza kuajiriwa katika hii kampuni ya Lake Turkana Wind Power. Na sisi pia kama kaunti ya Samburu ni jirani ambao mast zingine ziko ndani ya kaunti ya Samburu. Kwa hivyo tungesema kwamba serikali iongeze ili pia Samburu ipate kupata mapato na iweze kusaidia wananchi wa Samburu.
Naam, asante. Haya, na pia kwa kifupi sana niweze kuzungumza na mmoja wa watu ambao walikuwa wanahusika katika uanzilishi wa taarifa hii aweze kutueleza anaona kufikia sasa ni nini itafaidi. Nataka tuweze kuangalia hivi, utueleze wewe, najua ulikuwa mmoja wa watu ambao walianzisha mradi huu. Kwa kifupi sana, kufikia sasa unahisi vipi na unaona ni kama matarajio yenu yatafikiwa?
Well, naona ya kwamba hii project ilianza mwaka 13 iliyopita na nilikuwa mjumbe wa Laisamis mpaka 2017, na hii ilikuwa ni one of projects ambayo nilisupport mpaka dakika mwisho, kwa sababu tunajua kama hakuna maendeleo hakuna mahali how the country cannot move forward. And we said that we are short of energy, we're short of kilowatts for our country, so we decided to fight for it. Although kulikuwa na upingamizi mingi sana, a lot of opposition, we said this project must be done. And actually you can see the fruits today. And actually I'm very proud as a former member of parliament to be part of this process and to be part of this great achievement that we've gotten.
And maybe labda kulikuwa na pingamizi labda kwa sababu watu hawatafaidika. Unaona ni kwa kifupi sana, unaona ni kama wakazi watafaidika wenyewe?
Wamefaidika tayari na watafaidika. And I'm sure hiyo mali ya process ambayo imewekwa na Lake Turkana Wind Power itasaidia wananchi hapa, na wao mwenyewe wameondoka wangapi wameandikwa kazi hapa. You can see them. And they've exposed people to education, to healthcare facilities and all those things. So mimi, in my opinion, this wind power is a success and it's very good for our country. Yes, and I thank you.
Aya, anasema kwamba wanafurahia nafasi za ajira na pia vile vile wanasema kwamba miradi hii inawasaidia wakazi haswa kupata miradi inayotokana na maendeleo, kwa mfano afya bora na pia taarifa mbalimbali kama shule. Na kutoka kaunti hii ya Marsabit na kurejesha studio, mimi ni Martin Munene.